Watoa mada au wanaharakati, kiukweli mimi nilikuwa nimekaa pale, lakini nimejifundisha kitu kikubwa ndani ya miaka 20 ya waigizaji wangu. Nimepata kitu kikubwa sana sana leo. Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wa bodi Dr. Profesa Nyoni, sasa hivi profesa, mimi ni mmoja wa watu ambao sanaa imenipeleka mbele kidogo, imenisogeza, ingawa si kwa kiwango hicho, kwa sababu tuna mikataba mibovu, tunafanya kazi kiholela na yani tumekuwa tukijifanyia kazi wenyewe mpaka hivyo unavyosikia mzee, tukiwa tuna matatizo ndio tunakurupuka kwenda kuwaona wakubwa. Kifupi tumepata elimu. Bahati nzuri watu ni wengi wengi sana wamehudhuria. Kwa watu hawa na tulichokipata hapa leo, basi mtayaona mabadiliko, na waahidi hivyo, mtaona mabadiliko makubwa sana viongozi wangu. Niseme kitu kimoja, bahati mbaya wale wasanii wakubwa wengi hawakuhudhuria, wale wasanii wetu wakubwa wale. Tuna wasanii wakubwa mheshimiwa, labda kama mngetangaza na posho kidogo ingefika, hawakuhudhuria. Kwa hiyo hawa waliokuja basi tuwape kipaumbele hawa hawa, watatubadilishia tasnia nzima ya sanaa. Kiukweli tunaomba mama yangu anti, nasahau jina lako kidogo, Sadaka eh? Anti Sadaka, umeona tulikaa kimya wakati unapoongea hapa, ulishika 100% sio 90. Sisi bwana tuna matatizo, hatujanyoosha vidole. Mimi nimeshindwa kunyosha kidole, nilikuwa naangalia labda wenzangu watanyosha na mimi niungane wenye matatizo, nikakosa, nikakaa kimya. Lakini tuna matatizo, yani tunahitaji msaada wako kuliko kitu chochote kile. Mambo mengi aliyoongea dada yangu hapa yametugusa, tunajuana, tunaishi pamoja eh? Tunajuana maisha yetu yalivyo feki. Tuna maisha mabaya kuliko mnavyotuona Mheshimiwa Mwakyembe. Ndio maana ulifikiri ile Prado ni ya kwangu kwa sababu ya maisha yetu ya mtandaoni. Na sijawahi kuposti kitu kibaya mimi mtandaoni. Na siku ukiona picha nzuri nzuri vyakula nini ujue tumelala njaa. Ndio tunapost picha za zamani zile za nini ili tuende na wakati.